Dada Irene, karibu.
Asante.
Umetusikia wapi na umetokea wapi?
Kwanza mimi ni mzaliwa wa Kigoma, lakini nimewapata nyie nilipokuwa Mwananyamala kupitia rafiki yangu, ndo nikasikia habari zenu, na baada ya hapo nikazidi tu kufuatilia, nikawasiliana na watu hapa, wakanipa maelekezo, na ndio maana nikafika hapa.
Aha. Aha. Okay. Aha. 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 Okay. Dada Irene, hichi ni kipindi cha sikukuu. Imekuwaje huko hapa sikukuu jamani? Unataka kula sikukuu?
Napenda sana kula sikukuu, lakini nimeangalia sina pesa.
Aha.
Kwa sababu maana hivyo vitu nitakiwa na pesa.
Aha. Kwa hiyo ukaona bora nende nikatafutie hela,
Yaani nikaona tu bora niende nikatafute ajira.
au sio? Yaani na hilo ndio jibu ambalo nilikuwa of course nalitafuta, kwa sababu nataka wanawake wengine wasikariri. Unajua maisha hutakiwi kukariri, kwa sababu tu unaona watu wanasema sikukuu sikukuu.
Kweli.
Wewe binafsi sikukuu kwako maana yake nini? Wenzako wanaosema sikukuu mambo yao yako vizuri, wameshajipanga, wanafanya mashopping, si ndio?
Kweli.
Wewe huna hata mia, kuna fursa ziko pale, badala uzichukue na wewe unasema sikukuu.
Ndio.
Unakuwa ni maisha ya kukopi, ya kuiga, ya kukariri bila wewe mwenyewe kujiongeza.
Ni kweli.
Kwa hiyo sisi ambao tuko kazini, mnaoenda kazini na sisi tuko kazini, si mmetukuta hapa?
Ndio.
Tunajua, maanake tunajua kwamba hali zetu zikoje na hakuna ubaya, kwa sababu maisha hayako, yani hayafanani.
Kweli.
Maisha yako kama vidole vyetu, kuna kidogo, kuna kirefu zaidi, kuna nini, na ni sahihi kabisa, kwa sababu yani sio vibaya kwamba wewe sikukuu hii imekukuta huna hela. Hapana, yani ni hata yule ambaye leo anashangilia kuna wakati alikuta na yeye hana, ametafuta, sasa hivi ndio yuko hivyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo na wewe kama hauna, kwa nini ubaki unapata pressure, unanyong'onyea, unasikitika? Wewe ukiona wenzio wanafurahia maisha, utakuwa tu pale unafurahi, wakati wewe unajua huna hata mia.
Hapana.
Utakuwa unakaa kinyonge. Sasa kwa nini ukae kinyonge wakati Mungu amekupa nguvu, akili, Tena huko unakoenda kufanya kazi unaweza ukashangaa una enjoy sikukuu kuliko ungebaki tu nyumbani umenyong'onyea. Si ndio? Kwa sababu watu ambao wanahitaji wafanyakazi, yani ni watu ambao wameshajipanga, wana maisha yao, watakuwa na mipango na mipangilio ya sikukuu, na wewe kule utasherehekea, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa sababu umetumia akili kwamba badala ya kukaa tu nyumbani nimekunjamana, ninasikitika, ngoja niende kule ambako Mungu ameshawabariki na mimi nitabarikiwa huko huko kwa sababu naenda kufanya kazi.
Ndio. Kweli.
Yeah, kwa hiyo yani nitaka tu Irene, nataka nisisitize hicho kitu, ndio maana hizi content zangu za Disemba hizi kuna watu ambao wanahitaji kupewa maarifa.
Kweli.
Najua kabisa kuna watu wanahitaji maarifa. Watakaposikiliza wanajua kumbe nakaa hapa najikunyata wakati kumbe naweza kwenda nikafanya kazi. Huu ni mwezi, wengine ni mwezi wa unajua kuna watu wengi wanafanya biashara sana mwezi huu. Kuna watu wengi wanatumia hela sana mwezi huu. Kwa hiyo wewe uko upande gani? Unatumia hela sana au unatengeneza hela? Kwa hiyo sisi tunaenda kutengeneza hela, si ndio?
Kweli.
Ukienda kazini unaenda kutengeneza hela.
Ndio.
Kuna wafanyabiashara, huu ndio mwezi wao wa biashara. Na mimi nawaambia wadada pia, huu ndio mwezi ambao unatakiwa yani utoe huduma, usimpe bosi wako stress. Kuna wadada yani saa hizi wamewapa stress mabosi wao. Anataka naye sikukuu, anataka naye apate likizo, anataka yani akili haijatulia. Ya?
Kweli.
Hata sisi wenyewe tunapata watu wa hivyo, na yani ni mtu ambaye hutaki hata kumtegemea. Unaona kabisa huyu anashindwa kusoma alama za nyakati, kwamba kipindi ambacho tunamhitaji sana yeye ndio anataka sikukuu aende. Haitakiwi, unatakiwa usome mazingira yako ya kazi, kwa sababu manesi na madaktari wote wakisema wanataka sikukuu, si tutakufa? Lakini wako kule, tuna watu wanaoumwa wanaenda hospitalini wanawakuta siku kabisa yenyewe zile za sikukuu wapo wanafanya kazi, mapolisi wapo kazini.
Lazima.
Kuna vitengo vingi watu wanakuwa wako makazini. Kwa hiyo hata sisi kwenye kitengo chetu sisi tunaamini kabisa misimu hii ya sikukuu ndio misimu ya kutengeneza, kama ni hela, kama ni tipu, yani tuko kazini tunahudumia. Likizo tutazipata, lakini pia likizo unapokuwa na mfuko wako umetuna, likizo inakuwa nzuri. Likizo hauna chochote kweli jamani.
Kweli.
Haya, sasa Irene, tuambie, mimi ninachojua ni kwamba wanawake wote wanaokuja wanatafuta mitaji. Kwa sababu mimi nilipofanya kazi ya nyumbani kikubwa nilikuwa natafuta mtaji.
Ni kweli.
Na ndio sera zangu hapa, ndio nachokiamini, na hata navyowahamasisha nawaambia njoo tafuta mtaji, usikae hapo unaombaomba kama kilema, kama mtu ambaye hujui Mungu alichokupa. Kwa nini unaomba? Unayemuomba naye alianzia pagumu, alianza vibaya maisha. Kwa nini sasa unakaa hapo unategemea aidha mwanaume akupe mtaji au unategemea wazazi wakupe mtaji, na wao walianza maisha yao vigumu, na wewe anza. Kwa sababu ukianza na ya kwako, ukianza kwanza kutumia jasho lako na nguvu zako, utailinda ile hela, utailinda ile biashara.
Ni kweli.
Yaani utakuwa na nidhamu ya maisha na ya hela, si ndio? Kwa hiyo mi naamini kabisa hakuna anayekuja hapa kwa sababu tu nataka kwenda kufanya kazi za ndani. Watu wote wanaokuja hapa wanataka, wana ndoto kubwa, wana malengo makubwa, ila hapa wamekuja kuanzia kama daraja. Kwa hiyo wewe sasa unatafuta mtaji kiasi gani? Unataka kufanya biashara gani?
Kwanza ningepata tu hata 1,000,000, 1.5 milioni ingenisaidia.
Ungepata kutoka wapi? Unaenda kufanya kazi. Kwa hiyo lazima ujiwekee kwamba nafanya kazi mwaka mmoja au miwili, nitakuwa nimepata kiasi fulani, kwa sababu inategemea na kiasi unachokitenga, sio kile unachokipata.
Ndo kweli.
Ukipata ukitumia chote utashangaa miaka 10 inapita na hujaweka hata sumni. Si inakuja inaenda. Lakini nidhamu yako ya kuweka akiba katika unachokipata, unasema piga huwa garagaza, yani kiasi fulani moja kwa moja lazima kiende kwenye account. Then unapiga hesabu zako.
Kweli.
Kwa hiyo kama nataka milioni, manake kwenye mshahara wangu nitakuwa natenga kiasi gani? Kwa hiyo nitahitajika kufanya kazi kwa muda gani? Aidha mwaka au miaka miwili mitatu. Ndio hivyo unatakiwa upige mahesabu, Irene.
Ni kweli.
Usiseme tu nikipata, haitoki mbinguni. Mungu ashakupa akili na nguvu. Kwa hiyo unatakiwa upige hesabu zako vizuri kwamba mshahara wangu utakuwa huu. Kwa hiyo mimi katika hii, kwa sababu nakula kwa bosi nalala kwa bosi, mimi labda nitakuwa nanunua pedi, na unaweza ukapata bosi anakununulia pedi, labda nitakuwa nanunua sabuni, unaweza kupata bosi ananunua sabuni. Kwa hiyo unasema mimi lazima nitenge asilimia fulani, umeona eh? Then unasema sasa kama natenga hii kila mwezi na mimi nahitaji 1.5 milioni au 2 milioni, nafanya kazi muda gani? Mahesabu marahisi. Tujifunze na mahesabu jamani, sio kwa sababu ushakuwa unafanya kazi za nyumbani basi hata yani si ndio?
Ndio.
Tujisomee kwenye mitandao, kuna elimu nyingi sana. Kwa hiyo wewe unatafuta 1 milioni au 1.5 milioni.
Kweli.
Sasa ukapiga hesabu vizuri, usikae kizembe ili uweze kujua una save vipi. Yeah. Lakini umepokelewaje hapa kituoni kwetu?
Vizuri tu, nimefurahi, mapokezi mazuri, nimeenjoy.
Familia au sio?
Asanteni.
Tunashukuru. Na hicho ndio kikubwa ambacho tunapenda kwamba kuanzia hapa kituoni, lakini pia katika mazingira yako ya kazi utakapokwenda kufanya kazi, ni muhimu uwe kwenye mazingira ambayo unajisikia amani, sio mazingira ambayo ukimwona bosi wako unatamani kuingia chini ya meza au kwenye kochi.
Kweli.
Hapana. Ukikutana na familia hivyo, hiyo sio sehemu nzuri, kwa sababu unahitajika kukaa muda mrefu, mwaka mzima unakaa sehemu huna furaha, huna amani, sio nzuri.
Ni kweli.
Lazima upate sehemu ambayo una amani na kazi zako, unafanya kazi zako, bosi wako akipita anaona umefanya kazi vizuri, kama dada anavyotuhudumia pale, namwambia dada tunashukuru. Nafikiri anajisikia vizuri kwamba yuko sehemu ambayo tunamappreciate, tunafurahia kazi zake, si ndio? Kwa hiyo na wewe unapoenda mahali, yani usiende mahali ambapo unatukanwa, wewe mbwa wewe, sijui wewe nini.
Kweli.
Sio culture yetu. Sisi hapa tunaamini kabisa kwamba kwanza sisi wote ni binadamu, tunahitajiana. Bosi yoyote alimradi ametoka amesema anaenda kutafuta dada wa kazi, manake anajua umuhimu wa mfanyakazi na anatakiwa kutambua kwamba wewe licha ya kwamba ni mfanyakazi wake, lakini ni binadamu kama binadamu mwingine. Kwa hiyo lazima aongee na wewe kwa namna ambayo wewe una utu wako na sio mtu ambaye atakutukana au kutana na baba wengine wasio na adabu, atakushikashika bila ridhaa yako, hata wanaingia tu huko, umetoka zako kuoga unashangaa mtu hilo, au umelala usiku wa manane unashangaa mtu linakupapasa.
Kweli.
Jamani, vipi? Hayo mambo hapa hamna kabisa. Ukikutana na mambo ya hivyo, yani sisi tupo. Na ukisema labda unafanya mwenyewe, unaenda unajipitisha pitisha kwa baba mwenye nyumba pale, ili sijui ndio akupende zaidi au akuoe amwache mkewe, ndugu yangu, laana.
Sawa.
Unatafuta laana na uendi kokote, si ndio? Hata kama utasema si amenitongoza, maana wanawake ndio anakuwaga hivyo, kanifuata, nakwambia unajizibia riziki.
Kweli.
Kwa sababu unajua kabisa huyu sio mumeo, si ndio? Eh? Kwa hiyo fanya kazi za watu, ukipata lijitu lenye tabia mbaya ili asikuharibie future yako, kwa sababu utakavyoingia kwenye hayo mambo manake ni unamkosea Mungu, si ndio?
Ndio, ni kweli.
Na ukimkosea Mungu baraka zako umeziondoa. Kwa hiyo sisi tunaamini sana, yaani sisi tunaamini na ningependa wanawake wote wanaopita hapa wabarikiwe, wafunguliwe milango, wafanikiwe. Huwezi kufanikiwa kwa kwenda kufanya mambo meusi. Ukifanya mambo meusi umejizibia riziki, si ndio jamani?
Ndio.
Kwa hiyo ninakutakia kila la heri, nenda kachape kazi. Kwa changamoto yoyote tuko hapa kwa ajili yenu.
Asante.
Haya, karibu sana.
Haya.